Aje?
Poa.
Sura yako nimeona mahali nakaa familia familia. Naweza kuwa na maguana wapi? Ama wewe nifanyanga gasi bahali kama gani?
Mi na work na law firm ya Bwana Mzito hapa mbele.
Shamba ya lo. Oh, ya hii bunge ama?
Ya, mimi ni upcoming lawyer.
Very nice, very nice. Upcoming lawyer. Very nice. Mimi naitwa Rashid aka Bahali yake. Na wewe naitwa aje?
Naitwa Tindo Awilo.
Anaitwa Tendo Awela. Jina subu sana. Uko sawa?
Eh,
Unajua nimepita hivyo karibu yako kitu akanigusa. Tunaweza kuenda kidogo tuongee kama labda una haraka hivi.
Hapana, sahii nakimbia kazini, mdosi wangu anafaa kunipata huko.
Oh, mdosi yako na kungoja. Lakini jioni si ukitoka naweza kushtoa mimi. Si utanipokea?
Jioni, lakini nitakupata wapi?
Oh, utanipata. Niko na gadi. Hapana jali, iko gadi. Ah, usijali pesa iko. Hapa gadi yangu.
Okay.
Utapiga laba yote mbili ni hiyo yote tatu yote ni yangu.
Oh.
Ukipiga utanipata.
Sawa sawa, sababu ulinifanyia mi hapa mwa, hata mi acha nifanyie hii yako mwa.
Hapana karatasi, fanyia mkono hii hapa.
Mwa.
Wacha nirudishe. Ah, wewe msubu sana. Usisahau.
Sawa.
Hiyo umeingia boss. Very nice.
Mahakamani. Vioja, vioja, vioja mahakamani. Vioja, vioja, vioja mahakamani, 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 mahakamani. Vioja, vioja, vioja.
Mshtakiwa, majina yako kamili?
Mimi kwa majina naitwa Abdulnasir Rashid.
Mshtakiwa,
Maisha Magwa.
unashtakiwa kwa kosa la kuambukizana maradhi ya zinaa kwa kusudia tendo ambalo umekuwa ukilifanya kwa muda mrefu sasa na jambo ambalo linahatarisha hali ya maisha ya wananchi wa taifa hili na pia kuchangia pakubwa kwa kurudisha juhudi za nchi kujikimu kirasilimali. Leo umefikishwa hapa kotini ili ibainishwe kama una kesi la kujibu au la. Unakubali mashtaka ama unakataa?
Askofu, siwezi kubali nimekataa.
Kiongozi wa mashtaka, tupatie mwelekeo wa kesi tafadhali.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, kesi ambayo iko mbele yetu hapa na mshtakiwa ambaye amesimama mbele yetu hapa mheshimiwa, ni jamaa ambaye ni hatari sana kwa usalama. Huyu ni jamaa ambaye amekuwa akieneza magonjwa ya zinaa, na kuna kisa fulani ambao yeye na mkewe walienda kwa hospitali wakapimwa na yule mkewe akapatikana na magonjwa. Hapo huyu jamaa akasikia akisema kuwa yeye ataenda na asambaze zile magonjwa kwa watu wengine kule nje mheshimiwa, ambao ni mambo mbaya sana mheshimiwa. Mtu akiwa mgonjwa aende atibiwe, si kwenda kule nje na kuanza kufanya watu wengine pia wakuwa wagonjwa kama yeye na kupoteza maisha yao.
Nasikiza mtu kitu anaongea.
Upande wa mashtaka nao mashahidi wa kutosha, ningeomba kama wewe ni shahidi katika kesi hii uondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Na hayo tu mheshimiwa.
Hizo ya wote.
Shahidi wa kwanza kizimbani.
Ah, Sulaka.
Wewe simama hapa.
Namjua.
Sawa, simama hapa. Ongea naye baadaye.
Fahamisha hii koti majina yako kamili na wewe ni wa dini gani?
Kwa majina kamili mimi naitwa Suleka Binti Bashar, ama unaweza niita DR Suleka. Hivyo ndo nimeandikwa.
Na wewe ni wa dini gani?
Archaeologist.
Wewe ni archaeologist.
Ha.
Sawa, wewe ni wa dini gani?
Islam.
Muislamu.
Ha.
Sawa, inua mkono yako wa kulia, rudia maneno.
Yes. Yes.
Sema mimi Zuleka bin Bashar.
Mimi Suleka Binti Bashar anaapa ya kwamba ile maneno mimi tasema kwa hii koti ni ukweli.
Na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema kwenye hii koti ni ya ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Mungu nisaidie.
Mungu tusaidia. Na hii rangi ya mdomo waje inaletanga kansa ya maini.
Asante.
Wale kabisa.
Eleza hii mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mara inaitwa Madongo Burmoka. Saa yako masi saba hivi.
Eleza hii mahakama kile unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Hii kesi hata siwezi sahau kabisa because it is an humanitarian.
Unamaanisha nini humanitarian?
Humanitarian this nini? Hey.
HI, humanitarian interest.
Tumia lugha rahisi kujieleza.
Madaktari tumesoma, sema ni wewe uelewe.
Sawa sawa.
Humanitarian interest.
Tunajua wewe ni daktari.
Haya, wacha tuseme iko sugu ilianza kama siku mbili hivi imepita. Iko rafiki yangu mzuri sana anaitwa Rashid. Sasa Hussein na mapenzi yake alikuwa mkuja hospitali kupima. Walikuwa wameshauriana, kaamua wacha tuende hospitali tujipime.
Mwisho nini kitendeka?
Sasa vile tulipima akapatikana iko na mgonjwa ya sina.
Wote wawili ama mmoja?
Wote mbili.
Aha.
Rashid na bibi yake.
Baada ya hiyo nini kilichotendeka?
Bibi kakubali, kasema mimi taanza madawa yangu mapema mapema, treatment tachaangalia mzuri, lakini mheshimiwa, ile shetani aliangalia Rashid, mimi hajawahi ona hii kijana hivi.
Nini ilifanyika Rashid?
Alianza kupiga nduru kwa hospitali, anasema hawezi kuumia peke yake, kama ni kifo lazima akufe na watu yote. Mimi nikamwambia Rashid, mtu hapana fanyanga hivi, wewe shugulishe kula vizuri.
Kwa maana kuna madawa ya kutuliza yale makali na kila kitu.
Yes. Na mimi hata alikuwa tayari kupatia hata hiyo dawa kwa miezi 2 ya kwanza bure. Hao katoka.
Aha.
Baada ya muda kidogo hata hajakaa sana mheshimiwa, watu naanza kukuja moja moja, sana sana wanawake na kuja.
Hiyo ni siku sasa zingine sasa baada ya siku zimepita.
Sugu, nasema Yes, baada ya muda kidogo wasijana na kucha, kila mmoja akipima anapata ni ile mgonjwa nilipata nani?
Sawa.
Rashid nayo.
Walikueleza, walikwambia kuwa ni Hussein ameambukiza?
Hao walisema ni Hussein,
Na ulichukua hatua gani baada ya kugundua kuwa huyu jamaa Hussein alikuwa anaambukiza watu madawa haya magonjwa ya zinaa?
Mimi akaamua wacha niende niambie polisi, sababu ni vibaya sana, wewe unachua uko na mgonjwa naenda kupatia ingine.
Uko na ugonjwa.
Ni si ndio?
Sawa sawa. Unaweza tambua huyu jamaa ambao tunazungumzia?
Hii mtu tumekuwa wakubwa mara ngapi pamoja? Hii ni mtu tumekuwa kutoka mtoto. Ndio hii.
Asante. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa,
Mheshimiwa
uko na swali kwa shahidi?
Askofu Suleka, wewe anajua ni hatia kuenda kutangaza tangaza ugonjwa ya mtu mwingine. Unajua ni hatia, naweza fungwa.
Iko kitu naitwa patient parent confidential.
Hiyo sijui.
Patient parent confidential ni kusema wewe kama daktari usitoe habari ya mgonjwa. Na mimi hakutoa.
Kwa nini umetoa mbele ya hiyo watu wote?
Leo hii ni kesi lazima angesema wewe unakosa adabu, naenda kuchukua kila mtu na atakupatia mgonjwa, wewe ni nani?
War botela wariahe.
Ha.
Suleka.
Ha.
Suleka.
Iso shek.
Na makuita mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu.
Ha.
Ya nne itakuwa ni mbaya. Sikiliza hivi.
Ha.
Toka tu pole pole, jifanye huko kuja hapa uende. Sina swali.
Ana sawa.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine wa pili. Asante kwa wakati wako Bi Zuleha.
Asante. Kwaherini.
Ondoka.
Ataka kukaa na mimi.
Shahidi wa pili kizimbani.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Jakristo.
Mkristo. Majina yako kamili?
Justina Pindinya John Misela au Malay.
Inua hii Biblia urudie maneno.
Vijana ni wimbo hiyo.
Nashukuru sana msichana yangu.
Sawa. Sema mimi, useme majina yako.
Mimi Justina Pindinya John.
Na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema kwenye hii koti
Na hapa ya kwamba ile maneno yote nitasema mbele ya hii koti ni ya ukweli.
ni ya ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Asante.
Moto wake.
Bi Ajus, eleza hii mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mimi ni mtaalamu kwa kufanyia samaki minor surgery, kudismantle engine, na nimefungua hapo hoteli Vurumai.
Aha, na unaishi wapi?
Hapo tu Vurumai mheshimiwa.
Eleza hii mahakama kile unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Karibu nipatiwe tutu.
Hiyo ni nini unasema?
Iko kijana moja alikuja mahali tu pangu pakasi hapo Sarobaro Eating Point. Huyu kijana akaanza kukuja hapo asubuhi na mchana, anakuja asubuhi anakaa hapo.
Alikuwa anakuja kufanya nini?
Anakaa tu. Na nikimwambia niletee hii, analeta. Niletee hii, nikafikiria labda anataka kazi. Jioni nikimpatia pesa anakataa. Nikasema huyu kijana shida yake ni nini? Maana nikisikia harufu yake inanuka tamu.
Aha.
Sasa nikasema na kijana tu mzuri kama yeye, hata alikuwa anakaa sponsor. Hakuwa anakaa mtu ako na shida.
Wewe sasa unamaanisha nini ukisema sponsor? Sponsor ni nani?
Mheshimiwa, kusema ukweli, vile alikuja siku ya kwanza, nikasema ni kama shida yangu yote imeisha.
Oh, ulikuwa ni kama mtu ambaye ana uwezo, anajiweza na angekusaidia.
Nilikuwa naona kama hiyo gari.
Endelea.
Kaniambia, Ajuse, napenda wewe, sura yako kama mafua, nywele yako kama akaanza tu kunimiminia tu vitu mzuri mzuri tu ile unajua tu. Ikaanza kumassage moyo yangu. Maana ilikuwa imekaa siku mingi sana mimi hata sina mtu ya kuambia mimi vitu mzuri kama hiyo. Na yenyewe karibu niangukie, lakini nikasuku. Maana unajua ni mtu ambaye ako na familia, ako na bibi, bibi yake ni customer yangu ya Kamongo ya kila siku. Sasa nikaona mimi sitaki kuvunja ndoa, unaona? Mimi ni mama Mkristo, si unaelewa?
Hiyo mzuri.
Sasa nikaenda nikamwambia, mzee yako anazunguka nyuma, anataka mimi. Sasa mimi sijui nitafanya nini. Bibi yake akanionya, mzee ako na ugonjwa ya zinaa.
Hazina.
Ajus. Haika vipi?
Niambie.
Nakumwambia jana usiku hata sikulala, nilikuwa nakufikiria tu hivi. Nimekufikiria nikasema wacha leo nikuja asubuhi na kungojea hapa. Nimekumisi ile hakuna. Unasema aje ile mpango yetu sasa?
Galgalo, hata mimi nimekuwa nikikungojea.
Nilijua uweze niangusha. Very nice.
Nakungojea kwa sababu wewe mwenyewe unajua uko mgonjwa. Wewe mwenyewe unajua hiyo mwili yako uko na ugonjwa gani. Uko na tani 10 ya ugonjwa na unataka mimi Ajus nikusaidie kubeba tano. Ugonjwa ambao mimi mwenyewe sikuenda nikatafuta. Damu yangu ni safi. Yako ni chafu Galgalo.
Hakuna kitu kama. Kwani ni nani nimekumwambia kitu kama hii?
Sitakusaidia Wewe unasahau bibi yako na mimi ni rafiki wa chanda na pete.
Bibi yangu.
Hebu nisikie.
Nilikuwa nimekataa yeye anajifanya hivi.
Galgalo nisikie.
Wachana na yeye.
Ngoja nisikie. Kutoka leo ukome kukuja pale pangu pa kazi na ukome kuningoja kwa njia. Unikome Galgalo, unikome. Unikome.
Huyu jamaa ambaye tunaongea kumuhusu, unaweza mtambua kwenye koti?
Namjua.
Alikuwa wapi?
Ako pale ndio ule.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa,
Mheshimiwa
una maswali kwa shahidi?
Askofu.
Uliza.
Bwana anakuuma sana na si wewe nimetumbukiza hiyo ugonjwa.
Inaniuma kwa sababu karibu ulikuwa unataka kuniambukiza hiyo ugonjwa.
Ugonjwa ni yangu. Ulitaka nipeleke wapi kama sikugawia watu?
Mheshimiwa huyu ana maswali. Na tayari mimi according to me amejifunga, amesema ako nayo ugonjwa ni wake, anapatia ule mtu anapenda.
Hakuna mahali nimejifunga. Hakuna mahali nimejifunga, toka uende. Sina swali. Wacha aende huyo. Tutakutana mbele lakini mimi na yeye.
Ngoja mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine? Asante kwa wakati wako Bi Ajus.
Vioja, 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 vioja.
Hiyo sio kazi imekuleta hapa.
Kuna jamaa nataka kupiga.
Kaa kimya. Nikwambia ukae kimya.
Ni vile simu yangu haina credit. Hata nimesikia imeisha.
Wewe ni wa dini gani?
Mkristo.
Majina yako kamili?
Doreen Tabu.
Inua hii Biblia urudia maneno. Sema mimi Doreen Tabu na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema kwenye hii koti
Mimi Doreen Tabu na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema kwenye hii koti ni ya ukweli, ukweli mtupu.
ni ya ukweli, ukweli mtupu. Ee Mungu nisaidie.
Hebu nisaidie.
Bi Doreen Tabu.
Ndio mimi.
Unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Niko na salon Vurumai, but I'm just trying, najaribu sasa kuuza insurance.
Aha. Eleza hii mahakama kile unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Nikikuwa university, kuna kijana ambaye tulikuwa tunapenda naye sana. Mwingine anaitwa Waria. Siku moja nikakuwa mgonjwa. Nikamwambia Waria, najua nasikia niko mgonjwa, tuende hospitali tuende tukaangaliwe. Akakataa.
Akataa.
Ndio sasa ile kukataa yake ndio tukakuwa tuna argue, tuna argue. Mimi nikaenda hospitali peke yangu. Kupimwa nikapata kwamba nilikuwa na ugonjwa mmoja wa zinaa. So niliporudi nikamwambia akakataa.
Akataa.
So tukakuwa na argument, tuka break up.
Wewe ulijua kuwa ni yeye amekuambukiza?
Yeah, because sikuwa na tabia za kuzunguka zunguka.
Leo wewe ni shahidi hapa. Kwa nini wewe ni shahidi?
Na nimekuja kusikia kwamba anaendelea bado na hizo tabia zake za kuzunguka zunguka.
Kwa nini umekuja?
Ndio nikasema kwa sababu mimi namjua and we used to date, lazima nikuje pia mimi nipeane ushuhuda.
Ukweli wa mambo.
Yeah.
Asante sana. Huyu jamaa ambaye mlikuwa mna date na yeye ambaye pia ameshtakiwa hapa, unaweza mfahamu ukimwona? Na mtambua?
Haja change.
Ni hayo tu mheshimiwa, ameweza kumtambua.
Mshtakiwa, una maswali kwa shahidi?
Askofu.
Uliza maswali.
My dear, nikieleza hii mahakama, hii ugonjwa ilitoka kutoka kwako, ndio uliua nayo.
Natakuwa nasema rongo.
Unaongea uongo wewe. Ilitoka kwako ndio sababu nikakwambia tuende hospitali ukakataa. Hizo ni tabia za kifisi wewe. Hizo si za binadamu.
Mimi nilikulazimisha kuanza kunipenda. Kitu ya pili, ngoja usikuwe na haraka. Kitu ya pili. Mbona umenichagua hiyo wanaume yote wewe uliona? Mbona ulichagua kuniua mimi mpaka yake?
Ah, unajua ile nakuangalia nashindwa mbona tulikuwa na wewe.
Sababu mimi ndo beautiful.
Na hapana. Ai, beautiful.
Mimi na wewe nani beautiful? Hebu muangalieni. Nyinyi wote angalia. Wewe tuambie kweli mimi na nani beautiful?
Una waste time by the way.
Nilikuwa nakukataa.
Unaongea uongo.
Ukaamua kuja kutoa ushahidi hapa ndio mimi nifungwe. Ndio mwanamke mwingine sipende mimi. Nitakuwa nasema rongo.
Wacha nikwambie, sasa mimi nimeolewa. Hmm? You know Dr. Ofweneke? That's my husband.
Na doctor.
Unasikia si gunia kama wewe.
Kwa nini unanifuata? Nitamueleza basi hiyo mtu nitatafuta yeye.
Wewe utatumia lugha ambayo ina heshima kwenye koti yangu.
Mheshimiwa huyu ananidharau.
Sasa amekuambia maneno na wewe unarudisha gunia ni nini?
Ana adabu ni hivyo umenisumbua mzee.
Ako na sura tu kama gunia.
Wewe umejionea leo. Wacha hii kesi tumalize hata.
Simama hapo.
Si tunamaliza, mtu ananitukana mbele yako, imagine. Amuka weke yeye ndani mara moja. Na umekaa hapa
Na wewe
Hujaierevuka, hujaierevuka.
ukininyamazisha nyamazisha kila.
na
Sasa anakuja ananitusi mbele yako na wewe umekaa hapa tu unafurahia.
Mheshimiwa anakuanga na ujinga kama hiyo.
uko na maswali ama umemaliza maswali?
Hata sina waje ikae kama ufungu ya waje ikae, siulizi ingine hata usilete mtu mwingine.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Wacha tumalize.
Kuna shahidi mwingine mheshimiwa. Asante kwa wakati wako Bi Doreen.
Doreen, utanitafuta.
Na usiniite.
Shahidi wa nne kizimbani.
Fahamisha hii koti majina yako kamili na wewe ni wa dini gani?
Naitwa Professor Okal Makonduto. Mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Yes.
Inua hii Biblia urudie maneno.
Yes.
Sema mimi Profesa Okal Makonduto
Mimi Professor Okal Makonduto naapa ya kwamba
na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema mbele ya hii koti
maneno ambayo nitasema mbele ya hii court ni cha ukweli, ukweli mtupu.
ni ya ukweli, ukweli mtupu. Ee Mungu nisaidie.
Ewe Mungu nisaidie.
Bwana Okal.
Professor.
Profesa Okal. Eleza hii mahakama unaishi wapi, unafanya kazi gani?
Actually ile kazi mimi nafanya ni kazi ya CID.
Unaweza eleza hii mahakama kile unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu hapa?
Mheshimiwa, kwa kuanza cha ukweli, unajua kuna mtu kwa hapo Kurumai amekuwa akisambaza ugonjwa.
Akisambaza ugonjwa.
Akisambaza ugonjwa, amesambaza
Sambaza, si sambasa, sambaza.
Sawa, nimekuachia hiyo story, sema basi.
Basi eleza hii koti kile unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Mheshimiwa, sasa kuna huyu jamaa na sambaza ugonjwa ya sina. Unajua polisi wamemtafuta, wamemtafuta. Polisi wakafanya nini?
Kidogo tu, kidogo tu, unamaanisha nini ukisema mtu anasambaza ugonjwa ya zinaa?
Wakashindwa. Ni Kiswahili au ile niweke kwa English?
Sema kile unasema kwa manufaa hii kesi.
Oh, kusambaza is to transfer.
To transfer, not to spread.
To spread is a synonym to transfer.
Aha. Sawa sawa. Endelea.
So are we together?
Endelea.
So at least tumeongeza kitu kwa
So namaanisha huyu jamaa ameshikwa na ugonjwa fulani, alafu Aendelea.
So anasambaza.
Endelea.
Sasa amesambaza, unajua polisi wamekuwa you know if somebody sambaza something intentionally, that is a criminal offense.
Endelea.
Sasa polisi wakashindwa kushika huyu mtu, wakakuja kwa sababu I have a lot of experiences, wakakuja wakasema, CID Okal professor, tafadhali tusaidie kwa hii kesi. And nikapewa kazi.
Ukapewa kazi ya kuchunguza.
Within 1 hour nilikuwa nimesapata huyo mtu. Niliweka maboys nikawaambia maboys, tibim, twende kasi tushike huyo mtu.
Huyu jamaa ambaye mliwahi mshika, unaweza mtambua kwenye hii koti?
Ndio yule pale, kijana mkora sana.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una maswali kwa shahidi?
Nikuulize swali kijana. Yaani hii kesi kidogo tu ndo imekufanya unatumia mali ya serikali mpaka unaenda inafika mahali unasema ati nafanya investigation na suti mpaka ukanunua suti yote na pesa ya serikali. Nitakuwa nasema
My friend, hii kesi si dogo. You are a wanted criminal.
Nikuulize kijana, ushaipata na ugonjwa ya sina?
Eh?
Ushawahi kupatwa na ugonjwa ya sina?
Sina.
Sina, sina.
Hapo ukweli kidogo.
Sema wacha kukuna kichwa.
Nimewahi patwa naye.
Amewahi patwa. Very good. Tubaye ndani na tufunge kesi, tukae naye huko ndani. Twende.
Tuko pamoja, nimewaseme amuko mnaweza kumuuliza ni kama mnamuogopa sababu yeye ni CID. Mimi ndo profesa kumuliko, nimesema nimefanya aseme ukweli. Si tunaweza kaa naye ndani tukule hiyo pesa alichukulia serikali kunitafuta naye huko ndani tu. Unaona aje?
Umemaliza maswali?
Ni kama
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, mnangoja uamuzi wa koti. Asante kwa wakati wako Profesa Okal.
Asante sana.
Mshtakiwa, koti hii imeona una kesi ya kujibu. Karani wa koti utamuuliza atajitetea akiwa upande gani?
Umefikia wakati wako wa kujitetea.
Haya.
Na kunazo jinsi tatu za kujitetea.
Haya, number 1.
Ukiwa hapa ulipo, hautaapishwa na hautaulizwa maswali.
Haya. Haya. Number 2.
Utajitetea, sikiza.
Haya.
Utajitetea na ukiwa mashahidi unaweza waita. Jinsi ya pili, ukivuka ule upande wa mashahidi utaapishwa, kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Number 2. Number 3.
Unaweza amua kunyamaza kimya na ungoje uamuzi wa koti.
Very nice. Enda urudi tu.
Utajitetea ukiwa wapi?
Hapa hapa tu, wewe rudi ukae.
Uko na mashahidi?
Ah, wewe rudi ukae tu.
Hauna?
Nitaongea nikiwa hapa, wewe rudi ukae.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Niweze kupatia.
Mshtakiwa, unaweza jitetea.
Mheshimiwa, wacha tu niwache tu mdomo mingi, niseme tu kweli. Unajua vile tu nimejua kuna mtu pia alitumbukiza mimi hiyo ugonjwa, nikakuwa na hasira. Hasira sarasara. Ile Waswahili nasema. Nimekuwa na hasira sana. Sasa nikasema siwezi enda peke yangu, wacha niwekelee mtu. Unaona? Ndio nikaamua nisambazie kidogo hivi hivi hivi. Sasa nikajaribu madili zangu tu hapa underground tu. Nikaenda enda hivi. Lakini mahali sasa imefikia. Okay, naona tu vile mumeongea ongea hapa. Naona tu ni mimi nimekosea. Unaona? Ni kama tu nimekosea. Sasa mimi nimekubali kile utanifanyia na niko tayari pia kama kuna mtu nilibatia niko tayari kuchukua, anaweza nirudishia tu.
Umemaliza kujitetea? Kiongozi wa mashtaka, una yapi ya kusema kwa kesi hii?
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, jinsi kama ulivyosikia mshtakiwa akiongea, amekubali makosa yake na yuko tayari kupokea uamuzi wote ambao utatolewa na mahakama hii. Mheshimiwa, ningependa tu kusisitiza kitu kidogo, eti kuwa kuna watu ambao hawajui kuwa kusambaza magonjwa iwe ni ya zinaa ama magonjwa yote ile ingine, mheshimiwa, ni makosa na ni kinyume cha sheria ya nchi yetu tukufu. Wewe
Si tumemaliza kesi, si nikitumia ni sawa.
toa hiyo kitu. Kama wewe ni mgonjwa, unapaswa uende kwenye hospitali ukatibiwe, badala wewe kwenda kuambukiza watu wengine na kukatiza maisha yao, ambao pia hawa watu huende ikawa pia wanategemewa na watu wengine ama na watoto ama wapenzi wao. Mheshimiwa, ningeomba koti hiyo mchukulie hatua kali za kisheria mshtakiwa huyu ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Mheshimiwa, ni hayo tu kwa sasa.
Kwa nini wewe ni mbaya hivi?
Asante sana.
Hata ungenitetea unasema nichukulie hatua gani?
Mshtakiwa,
Mheshimiwa.
kesi inayokushtaki iko katika kitengo cha 75 kifungu cha 17 sehemu ya 186 ambayo inasema mtu yoyote ambaye anatenda kitendo cha kusambaza ugonjwa au kuhatarisha maisha ya watu kiholela holela na tena kwa kukusudia anastahili kuchukuliwa hatua za kisheria. Kulingana na ushahidi uliotolewa hapa, ni dhahiri shahiri kwamba wewe kitendo ulikuwa ukikifanya ni kitendo cha makusudi na kitendo ambacho ulikuwa hujajikamilisha kwamba umejikubali kwamba umeshikwa na ugonjwa na unataka kurudia kama makusudi ya kuambukiza watu ili waende pamoja na wewe kwenye ule uzito wako. Haina tofauti na kuchukua hata maisha ya mtu mwingine. Koti hii imekupata na hatia na imekufunga kifungo cha maisha. Kesi yako imeisha.
Afadhali nikae hapa, siendi huko hata.
Mahakamani.